Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo kwa mara ya kwanza tunaona familia ya Simba Diamond Platnumz imeweza kumposti Naseeb Junior, na aliyemposti ni mwanafamilia wa WCB. Huyu si mwingine ni Juma Lokole. Ameweza kuposti picha ya Naseeb Junior akiwa na mama yake, na hii inaashiria kabisa kwamba wanapendezwa na maendeleo ya Naseeb Junior, lakini pia malezi kutoka kwa mama yake Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo hii ni furaha kwao kuona wanamuona Naseeb Junior akiwa katika furaha, lakini pia katika afya njema, na hii inaashiria kabisa kwamba bado wanampenda na pia bado wanamkubali. Sasa kupitia ukurasa wa Juma Lokole ameandika kwamba pale chini kwa baada ya kuweka hiyo video akasema Tom kaka na kuweka kopa makopa kopa, maana yake kwamba wanampenda, au sio? Kumuita Tom kaka. Unajua Tom kama kaka ni jina ambalo wameweza kumuita Naseeb Junior, wakimuita Tom kama kaka kwamba yani Naseeb Junior pamoja na babake Diamond Platnumz ni Tom, yani ni watu ambao ni mapacha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanapendaga kumuitaga sana Tom kama kaka. Sasa mmoja akasema mnatoa matumizi au ndio pesa zinaisha kwa Rolls Royce, kwamba mnatoa matumizi au sio, au pesa zinaisha kwa Rolls Royce. Mwingine anasema kwamba wakiwa wakubwa tutawasimulia baba yenu alikuwa ni haya bwana, alikuwa ni mtu ambaye hatulii kabisa. Mwingine anasema we kazi ya kulea watoto wa watu tu, wewe nguvu una sijui itakuwaje. Mwingine anasema sasa hivi mnamsifia wa Tanzania mjambo. Haya, mwingine anasema kwamba ila Mondi kajizaa, yani Mondi hapa kwa Naseeb Junior kajizaa. Mwingine anasema haya meno ukaweka kidole hapo, usisubutu kuweka kidole hapo. Mwingine anasema huyu ana meno yote. Mwingine anasema mtoto mzuri huyu jamani, nampenda huyu mwana. Mwingine anasema Kenyan Genius. Haya, mwingine anasema kwamba katoa hapa emoji za fire akiashiria upendo. Mwingine akika makopa kopa kama yote, na mashabiki wameonekana kufurahishwa. Mwingine anasema kutakuwa kuna jambo, yani the way alivyomposti maana yake kutakuwa kuna jambo ambalo linataka kuja kutokea. Yani the way ambavyo alivyomposti Naseeb Junior kuna kitu ambacho kinataka kuja kutokea muda si mrefu, kwa sababu hii inaashiria kabisa kwamba kuna lolote jambo litakuja kutokea. Mwingine anasema amekuwa mzuri sana mashallah. Mwingine anasema like father like son, kwamba like father Diamond like son Naseeb Junior. Anasema hey, kamekuwa yani kamekuwa kakubwa, kwamba unajua kipindi kile Naseeb Junior alikuwa mdogo, lakini sasa hivi ameonekana kuwa mkubwa. Haya, mwingine hiyo na hiyo na hiyo. Mwingine akasema akatoa maoni yake hapa, na mwingine akasema kameacha kunyali sasa hivi, cheki tabasamu lake. Yani aliacha kunyali, yani alipokuwa mdogo alikuwa anapenda sana kunyali wenzake au watu wakubwa. Mwingine nyie huyu ni Tom kaka au mbona kawa mzuri hivyo? Mwingine kuna mtu mbaya mbele ya Snap, labda uwe Masudi sura mbaya. Yani labda uwe Masudi sura mbaya ndio inaweza kuwa mbaya. Mwingine amna mama, huyu mtoto ndo alivyokuwa anabadilika kweli, atakuja kuwa mzuri zaidi. Haya, msema I loved the way NJ always look at the mom. He'll be a caring son to Tanashadonna, kwamba ninapenda Naseeb Junior anavyomwangalia mama yake, atakuwa anamjali sana mama yake Tanashadonna Oketch. Hii inaashiria kabisa kwamba atakuja kumjali na atakuja kuwa msaada baadaye kwa mama yake, au sio? Haya, mwingine akaja hapa kutoa maoni yake akasema kwamba Tom kama kaka, karibu Tanzania. Haya, mwingine akasema anyway, ngoja niishie hapo, comment zimekuwa ni nyingi sana lakini yote ya yote ni kwamba wameweza kumposti. Na Juma Lokole nikufahamishe tu ni kwamba ni chawa wa Zari pamoja na Simba, na katika watu ambao wanawasapoti kwa muda mrefu ni Zari the Boss Lady. Alikuwa anamsapoti Wema Sepetu, baadaye akaona hapana, inabidi ahamie kwa Zari, basi akaamua ahamie kwa Zari. Lakini sasa hivi tunaona kuna kitu ambacho kimemsukuma mpaka akaamua aweze kuposti kitu kama hicho. Yani kuna kitu ambacho kimeweza kumsukuma, au inawezekana Diamond akasema kwamba ameweza kumposti huyo mtoto Naseeb Junior. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo wanatamani kuja kuliweka wazi hapo baadaye, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior inaonekana kuna kitu ambacho wamekiona. Kwa hiyo ndio maana wanataka labda kumchukua hivi na kuishi naye, kwa sababu unaona jinsi ambavyo anaishi na mama yake, pengine akiishi na bibi yake pengine inaweza ikawa vizuri. Lakini huyu ni mtofauti na kina Tiffah kwa sababu mama yake yuko pale 254 nchini Kenya, lakini pia tunaona ni mmoja wa watoto ambao wanapendwa zaidi pale katika familia ya WCB. Hata iwe vipi, hata mama wao akiwa na ugomvi na Diamond Platnumz, lakini pia Naseeb Junior ni mmoja ya watoto ambao wanaheshimika sana pale katika familia ya WCB. Na katika watu ambao wanaonekana kabisa kuja kuwa tishio baadaye ni pamoja na Naseeb Junior, na ambapo tunaona kama wanataka kuona anafuata nyayo kama za baba yake, ambapo nikukumbushe tu ni kwamba Naseeb Junior na Simba wote wanaitwa Nasib. Huyu Nasibu Abdul, lakini anaitwa Junior au sio Naseeb Junior. Kwa hiyo wote ni Nasibu. Kwa hiyo the way ambavyo wanafanana ndivyo wanataka kuona kwamba mtoto huyu anakuwa kuna afya njema, lakini pia anafuata nyayo za baba yake. Kama atakuwa ni mwanamuziki basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho wanakitarajia kuona kwamba kinakuja kutimia, kwa sababu njia alizopitia baba yake Diamond Platnumz ni njia ambazo ni ngumu sana kimuziki, na ukizingatia kuwa hana support yote zaidi ya mama yake mzazi, alionekana kumsupport since day one, tangu akiwa na kipaji cha muziki mpaka amekuwa mkubwa. Kwa unaona kabisa kwamba the way ambavyo wanampenda Naseeb Junior, pengine wanatamani kuona kwamba anashika mikoba ya baba yake. Pengine anaweza kupitia njia za ugumu, lakini baadaye akaja kuwa ni mtu tishio sana. Lakini pia tunaona ukipita katika peji ya Mama Dangote tunaona picha nyingi sana ni za Tiffah. Tiffah zimekuwa nyingi sana, lakini Naseeb Junior ninaona kama ni chache. Tunaona Nillan, Tiffah wameonekana kujaa katika peji ya Mama Dangote. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Naseeb Junior ni kwamba ameweza kupostiwa kule kwa Juma Lokole. Hii ikiashiria kabisa kwamba wameanza kukubali mziki, lakini pia wanatamani kuona wanakutana naye kwa mara nyingine. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wanatamani kuona the way ambavyo wanakuwa karibu naye, kwa sababu the way mama yake ameonekana kumweka mbali na familia yake. Ameonekana kumweka mbali na familia yake, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba hataki kuona wako karibu naye. Lakini pia tunaona ameweza kumblock Diamond, ameweza kumblock Mama Dangote. Tunaona picha za Diamond nazo pia zimeweza kufutwa. Hii ikiashiria kabisa kwamba hataki ukaribu kati ya baba pamoja na mtoto. Hii ni kwa sababu baba atoe matumizi. Kwa hiyo mama akiwa anahangaika, baba anataka kuja labda kumuona mtoto, kwa hiyo inabidi aweze kutoa matumizi ili aweze kuendana na mapenzi ya mama. Lakini kama mama amekataa, basi maana yake ni kwamba baba kuna sema atakuwa amekosea, na ndio maana tunaona Tanasha ameweza kumweka mbali mwana Naseeb Junior, kitendo ambacho kinaashiria kabisa kwamba hataki kuona Naseeb Junior akiwa karibu na babake. Yapi maoni yako sana na ili dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.